Kitu gani sasa hivi unajutia sana kwenye maisha yako?
Mi katika maisha nayojutia ni maisha ya utumiaji wa madawa, sababu yamenirostisha. Japo nilipata hela lakini sikufanya kitu cha maana.
Timu nzima ya Mike360 leo tulifunga safari kuelekea mpaka Kinondoni, ambapo tulienda kufanya mahojiano na mzee wetu Elly, ambaye yeye kipindi cha nyuma alishawahi kuwa baharia na ashawahi kutembelea nchi mbalimbali kama vile South Africa, Sudan na hata Libya. Katika enzi zake za ubaharia, Mwenyezi Mungu alimjalia kupata pesa vizuri tu kiasi kwamba aliweza kujenga nyumba, lakini bahati mbaya iliyoje, nyumba hiyo alikuja kuiuza tena mara baada ya kukutana na changamoto mbalimbali za kifedha. Safari ya mzee Elly iliendelea mpaka alipokuwa kijana, alijikuta akiingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, jambo ambalo yeye mwenyewe anakiri liliweza kumrudisha nyuma. Ilifikia kipindi alihitaji kuacha madawa ya kulevya, lakini katika namna mojawapo ya kuacha akaingia kwenye matumizi ya methadone. Lakini bahati mbaya iliyoje, matumizi hayo ya methadone yaliweza kumpelekea yeye kupata tatizo la misuli, jambo ambalo liliweza kumpelekea yeye kupinda mgongo.
Mgongo ulianza kutokea 2018. 2018 wakati huo nilikuwa katika mradi wa Methadone Muhimbili. Mgongo ulianza kupinda taratibu yani. Nilikuwa kila nikikaa nikifanya kazi nakuwa nachoka. Na nilipata vipimo vya CT scan. Madokta waliniambia kwamba mgongo wangu una tatizo la diski hizi. Umepinda, unaminya mishipa fahamu, ndio maana huwa nachoka nikitembea hapa na pale lazima nipumzike.
Pole sana.
Asante, asante, asante.
Na umesema kwamba ulikuwa katika kipindi cha kutumia methadone ambayo ni dawa.
Methadone ni dawa za kuzuia utumiaji wa madawa ya kulevya.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kwa faida yule ambaye anatutazama, ni kwamba ulikuwepo kwenye matumizi ya madawa.
Kitambo nikutumia madawa, ilifika 2016 nika stop, nikajiunga na Mefada. Nilianzia Mefada nikapelekwa Muhimbili na makao wetu. Nikaanza kutumia methadone. Nilitumia kwa muda wa miaka 7.
Hiyo methadone.
Methadone nitumia kwa muda wa miaka 7. 2012 na 2018, yani 2018 ndio tatizo hili la mgongo lilianza taratibu.
Lakini nimeambiwa licha ya kwamba una matatizo ya mgongo, kwa sasa hivi kuna kazi ngumu ambazo unazifanya, kitu ambacho kikanifanya nijiulize ingepaswa unapumzika sasa hivi.
Na kupumzika nataka, lakini uwezo wa maisha na chakula inakuwa nashindwa. Lazima nifanye kazi, nioshe magari au niokote chupa ndo nipate riziki ya kila siku ya kutumia.
Na hizo shughuli unazifanya kila siku yani?
Kila siku nikipata dewaka yote nafanya, napiga udobi, mambo mengi yani wanafanya, kazi za kulima, usafi, zote kazi hizo wanafanya. Kazi yote ambayo nitaiweza kuifanya kwa nguvu zangu nitaifanya, japo wanaumwa.
Na baada ya kumaliza hapo maumivu ya mgongo sana kuwa makali sana.
Yanakuwa makali. Nashukuru kuna kipindi fulani miaka ya nyuma tulikuwa tunaenda, kuna kampani moja inaitwa Sera Gym ya Wakorea, ilikuwa inasaidia, maanake pale tunanyoshwa kutumia kitanda. Kuna kitanda unakaa kinakupa joto, kinanyosha viungo. Nilikuwa natembea sio kama sasa hivi, lakini tangu waanzishe ule mradi kwa hela, yani ilikuwa walia mama sehemu nyingi, tulianza Mnazi Mmoja wakamia Kariakoo, na sasa hivi hata sijui wapi walipo. Na watu wanasema kwa mwezi sasa hivi ni kama 60,000 hivi ndio ulale kwenye kitanda kile cha kunyosha, inaitwa Sera Gym. Ilikuwa inasaidia.
Sasa kwa mtu ambaye atakuwa anatazama sasa hivi, anaweza akawa anajiuliza labda historia yako ya maisha kidogo ilikuwaje, kwa sababu nilishai kusikia kwamba kidogo kuna fedha ambazo ulishai kuzipata ukajenga mpaka nyumba, ingawa ukauza tena. Mpaka tumefikia hapa, labda kuna misukosuko gani ambayo tulishakutana nayo?
Misukosuko mingi, nimepata misukosuko mingi sana. Tatizo likuwa misukosuko mingi, na kitu kilichonisitisha mimi ni madawa. Madawa ndio yalinisitisha mpaka sasa hivi unaona nimeacha.
Lakini bado na tatizo la mgongo.
Na ilikuwaje mpaka ukaingia katika matumizi ya madawa ya kulevya? Na kuelezea hivi kwa sababu madawa sio kitu kizuri. Kuna vijana sasa hivi watakuwa wanatazama. Ni ilikuwaje mpaka ukaingia huko?
Mimi niliingia, nilianza hivi hivi kidogo kidogo, mambo ya maskani. Mambo ya maskani, na nilivyosafiri pia nilikuwa natumia huko nchi za nje. Ndio ikaelekea nikavuta kwa muda wa miaka mingi sana.
Lakini sasa hivi uko fresh.
Sasa hivi nimeacha na miaka 3 tangu niache methadone. Na najisikia fresh kabisa.
Kipindi hiki ambacho unapitia maumivu ya mgongo, dawa gani ambayo unatumia kutuliza maumivu?
Dawa yangu kubwa natumia ni Flama, au kuna dawa nyingine huwa natumia lakini ni expensive sana, inaitwa Deep ya kupuliza ile. Huwa inanisaidia.
Hii ambayo kidogo ya bei rahisi ni shilingi ngapi ambayo unaitumia?
Rahisi ni 600 kidonge kimoja kama Flama au Salimia ile ya kuchua inauzwa 5,000.
Ulibahatika kuwa na familia, labda mke, watoto?
Zamani niliishi na mke Sudani, nilioa kabisa, lakini baadaye tukaja tukaachana, tulipata mtoto mmoja ndo anaitwa Jeni.
Ambaye ndo huyo uliniambia mwanzo kwamba
Nilikuambia huyo, na mpaka sasa hivi yupo huko na ana watoto pia wajukuu, lakini kwa sababu ya vita Sudani sikuweza kukutana naye, na pia mamake alinikataa tukaachana. Kutoka hapo mimi Sudani nilienda Ethiopia. Kipindi ile balozi alikuwa Christopher Liundi. Alininyima passport, ikabidi ananiambia atanipa temporary nirudi nyumbani.
Kaje paka kwenye passport hapo.
Unajua Sudani hatuna balozi. Sasa lazima uende Addis Ababa au Egypt, ndio kule tuna ubalozi wa Tanzania. Na kipindi hicho mimi nimetoka 94 ndio nilitoka Ethiopia, tulisafiri kwa malori, tumetoka Khartoum, Gadarifu mpaka maboda huko kunaitwa Gondora. Ndio tukaingia mpaka Addis Ababa.
Hivi mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi mimi na miaka 60, nilizaliwa 1966.
Wapi?
Nimezaliwa Magomeni Morocco Hotel pale. Nyumba ilikuwa nyumba ya marehemu babu yetu.
Kumbe mtoto wa town kabisa.
Mimi ni mzao wa Mzaramo, kwa mama ni Mzaramo.
Lakini moja ya kitu ambacho nimesikia bwana hapa, licha ya changamoto ambayo upo nayo, lakini ni mtu ambaye ni utakaji unyonge. Yaani uko fresh. Kwa nini kwa hivyo?
Niko hivyo kutokana na mimi nilikuwa mtu wa mazoezi. Na ukiishi maisha ya nchi za nje lazima, kama South Africa, ukiwa mnyonge utakuwa unanyanyasika sana. Lazima uwe na wewe kidogo stopa. Sababu vijana wa kule hawakai kukusachi ya kukuletea mambo ya kitemitemi. Ndio maana kuta South Africa watu wengi wanakufa sababu wa unyonge. Silaha zipo winji winji, unakuta mtu anamiliki bastola South Africa. Kwa hiyo maisha kule ni hatari sana. Japo nilikaa miaka mingi, lakini nilikuwa najizuia sana ile ugomvi ugomvi.
Ulishai kutamani cha mtu kuiba labda ile chop mara moja hivi?
Hiyo ilikuwa zamani kipindi navuta madawa, lakini kwa sasa hivi mimi hata uangushe simu yako na kurudishia. Hata udondoshe hela hapo hata milioni 5 na kurudishia. Nimekuwa kama, yani nimeokoka katika mambo yale ya zamani, nimeacha kutokana na umri, tushakuwa watu wazima wazee, mambo yale hayafai yani kwa jumla, hata vijana na wasia hawafai, sababu nishaona watu wanachomwa moto, wanapigwa mapanga. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Tafuta hela kwa haki, kwa jasho lako.
Kitu gani sasa hivi unajutia sana kwenye maisha yako?
Mi katika maisha nayojutia ni maisha ya utumiaji wa madawa, sababu yamenirustisha. Japo nilipata hela lakini sikufanya kitu cha maana. Najutia sana na nashauri hata vijana hata wazee waachane na mambo hayo, sigara, pombe, wanawake pia yote starehe kwa jumla hazifai.
Wanawake pia kwa namna moja ama nyingine wamehusika katika anguko lako.
Lazima wanawake, ni kwa baangu kubwa ilikuwa ambiance hapo Sinza, Na nchi za nje, unajua tunaenda makasino wapi, inakuwa hela zinaisha. Naweza kutumia hata dola 100 kwa siku, ambayo hapa ukichenji unapata kama 200,000. Sasa unaona unatumia kwa siku moja tu.
Na kwa mwanamke
Kwa mwanamke bia, labda pombe, chakula, unaona inakuwa kama hivyo, na sehemu ya kulala.
ni kitu gani ambacho sasa hivi unatamani sana kusaidiwa mzee wangu?
Mimi nataka nisaidiwe niwe labda na biashara au nipate baskeli, kwa sababu baskeli naweza kuendesha.
Baiskeli ile ya
Baskeli ya miguu miwili naendesha kabisa, ikiwa na gea ndo hata mlimani napanda kama upepo.
bajaji?
Nikipata kitu kama bodaboda au bajaji ndo nitashukuru zaidi, kwa sababu hivyo vitu nitakuwa naingiza pesa. Hata bajaji mimi naweza kuendesha pia.
Na mpango labda wa kurejea hospitali vipi?
Hospitali mimi kusema kweli, kufanya operation sitokubali. Kwa sababu gani? Mimi viungo vyangu vishakomaa na miaka 60 nitakufa. Nilikutana na jamaa akafanya operation Uturuki, nilikaa naye kule Muhimbili, ana miaka 2.5 atembei na anakojoa kwenye chupa. Kwa sababu viungo vishakomaa, bora tu niende hata katika mambo ya Seragym wa Serap, ninyoshe mgongo kwa njia ya mazoezi au vifaa. Nishaenda kipindi fulani hapa kwa mama Cheza Muhimbili, nikawa kidogo hali yangu nzuri, yani nikitumia vile vinani vinaitwaje vile Seragym au Serap vinaninyosha mgongo vizuri, naendelea na kazi zangu, ningoje siku ya kufa tu. Maanake ukisema ufanye operation viungo vyenyewe vimekomaa, nishakuwa mzee. Nipate tu matibabu ya dawa, labda mazoezi. Kama hivyo nilivyosema, Seragym walikuwa wanatusaidia sana kipindi ile, tulikuwa tunafanya mazoezi bure bure, tunaimba pale nyimbo tuna, lakini yule Mkorea hata sijui yuko wapi sijui. Nilienda Mnazi Mmoja nikamara wamefunga, mara wananiambia yuko wako Mnazi Mmoja. Kutokana na nauli pia nayo imepanda sasa hivi, unashindwa kutembea kutafuta walipo. Nauli sasa hivi inafika hata 1000 kwa usafiri kwenda na kurudi.
Una neno gani la kuambia Watanzania sasa?
Mimi naambia Watanzania kwamba maisha ni magumu, maisha ya kukaa vikundi, ushawishi, kuingia kwenye madawa au kuingia kwenye pombe haifai. Na namuomba pia Rais Mama Samia Suluhu Hassan akisikia hii anisaidie nipate maisha, biashara na kazi za kufanya, maana na ujuzi pia wa kazi ndogo ndogo, ujuzi kama wa kutengeneza bahasha, bajaji pia naweza kuendesha, lakini ndio uwezo wangu umekuwa duni. Yaani nafikiria hata 2027 sijui kama nitafikisha.
Useme hivyo mzee wangu.
Nachoka kila ninavyokwenda, kila ninavyoamka nazidi kuchoka, nazidi kunyong'onyea. Kiuno kinauma, mgongo unauma, mgongo umepinda. Naweza hata nikakuonyesha mgongo ulivyopinda.
Hebu unaweza kutuonyesha
Itakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi bwana na ndugu zangu wenyewe pia hawana uwezo. Laiti wangekuwa na uwezo wangenisaidia, sababu damu nzito kuliko maji. Kinaomba mtu yote
hapo kwa hapo kunyanyuka hapo uwezi.
hapa kunyanyuka, na nyanyuka lakini kwa shida, siwezi kusimama muda mrefu. Nikikaa hivi tumbo nalo linaingia ndani, tumbo linaingia ndani, tumbo kwa sababu mgongo umepinda na tumbo linaingia ndani, na siwezi kukaa na njaa. Nikaa na njaa naumia. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mnaniangalia, wenye uwezo wanisaidie.
Sawa, unaweza kupumzika kidogo.
Asante.
Kwa hiyo katika biashara zako hizi kuna ndugu yoyote labda anakusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu
Ndugu yangu ni dada yangu tu mmoja alibakia, dada yangu mwingine walimuua huko Leaders. Lakini dada yangu mmoja ananisaidia, ni mdogo kwangu, ananisaidia, anaitwa Leila, anakaa Salasala.
ni dada yako kabisa, baba mmoja.
Yangu kabisa, Leila ni dada yangu kabisa.
Kwa nini sasa usiende kuishi kwa dada? Kwa sababu nikiangalia mazingira hapa kidogo inaweza ikawa kwako inazidi kukuathiri.
Dada yangu aliniambia atanipa chumba kila kitu, lakini sasa sehemu anaokaa ni mbali na usafiri, na mimi nimezoea huku mishemishe zangu, dewaka ndogo ndogo napata riziki, Na sitaki kumpa mzigo kusema kweli, sababu huwezi ukampa mzigo mtu ambaye anajua kwamba yeye mwenyewe pia hana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kawaida tu.
Kwa siku kwenye harakati zako unaweza ukaingiza labda shilingi ngapi kwenye kuokota makopo na nini?
Siku mimi nikiingiza hela nyingi 7,000, lakini mara nyingi napata 3,000, 4,000. Tunakula tu, tutakula hata ukoko, ugali tunapika, tunachanga bukubuku, tunakula, maisha yanaendelea.
Hujawahi kulala njaa?
Kulala njaa nalala njaa siku moja moja, lakini hiyo ni siri yangu.
Hamna mtu ambaye anajua.
Unajua mwanamume hata ukiwa na njaa itakiwa utangaze, oh, mimi na njaa, mimi na njaa, unakufa kisabuni.
Shukran sana mzee wangu, na naamini Watanzania wameona kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakatusaidia katika hili.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kila la heri.